Mimi namwitaga anko.
Anko. Okay.
Namheshimu kweli yani. Namwamkia, kiona jambo nampigia na nipa ufafanuzi. Tunaongea mara kadhaa ambao sio chache, lakini vitu vya mpira mpira ananielekeza. Lakini hili la leo simuungi mkono. Mzee Magori amekosea na ameongelea vibaya viongozi wenzake. Kwa nafasi yake ile si adabu, na ule sio uongozi kwa nafasi yake. Mzee Magori ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa kampuni ya klabu ya Simba. Kuongea kwenye chombo cha habari kwamba wajumbe wengine wana afya ya akili, amewakosea heshima kabisa. Hajataja mtu, lakini wajumbe wakimuona anaingia kwenye kikao, watu watajiuliza moyoni, ambaye ana afya ya akili ni mimi na nani, au huyu au huyu. Kwa hiyo kila mtu ana ule wasiwasi tayari, wanamuona yule sio mwenzao. Sio, unaelewa? Kama Alisa akiongea vile anatuliza tatizo, kwangu naona amelizidisha
Na ile kauli inatudhihirishia sasa kwamba ni kweli kama inayozungumzwa kwamba viongozi wa Simba hawaelewani wenyewe kwa wenyewe, kwa kutoka vile kuzungumza kwamba kuna baadhi ya wajumbe wana afya ya akili, inatuthibitishia kwamba ni kweli yanayosemwa yamo.
kabisa. Alichosema ni kuthibitisha tena. Mimi nimeshangaa kwa mzee wangu mzoefu kama yeye, uko ndani ya uongozi unaendesha jahazi, unasikiliza kelele za nje kweli? Wanaongea nje ya uongozi wa Simba, wanaongea mabaya. Nilitegemea awe na ngozi ngumu, azibe masikio, aichukue Simba yake, angalie tatizo nini, wasonge mbele, hususan baada ya kucheza mechi ya Petro. Wana mechi nyingine, si ndio? Stade Malien ambaye naye ana unbeaten 21, akatoa sare Tunisia, mpinzani mgumu. Sasa hivi kwenye media anasema